Vile vipengele ambavyo walitoa kwamba akitaka kuondoka aende klabuni na wamalizane.
Bado hujanielewa. Si nimefafanua? Nimefafanua kwamba kila binadamu ana haki ya kufanya kazi anapotaka, si ndio? Na endapo hataki, kama kuna vipengele mchezaji amevivunja, sheria pekee inayoruhusiwa ni kwenda kuomba fidia, mchezaji alipe fidia kwa kuvunja mkataba kabla ya muda hujakwisha. Basi, sijui mmenielewa? Mmeelewa?
Lakini maongezi yako ya mwisho ulitoa kutuambia kwamba TFF ndio wenye mamlaka kuvunja mkataba na mchezaji.
Kanuni. Kanuni.
Sasa leo kanuni hazifuatwi?
Tarehe imebadilishwa. Hilo sasa mkaulize TFF kwa nini wamepeleka shauri mbele.
Kesi nyingi. Kesi hii unaona ina ugumu zaidi wa kesi ambazo umewahi kusimamia.
Tayari tena kamera zigeuke kwa huko.
Chini juu.
Kuonesha mashavu yako.
Chini juu.
Sheria hizo nchi zote ni moja ya FIFA. Wanafuata sheria za FIFA.
Swaumu inasemaje?
Hana furaha ya aina yoyote anaweza kuuvuta
Au sio? Eh? Au sio? Sikukuu wapi sasa? Sikukuu wapi?
bila sababu.
Ufaransa.
Hilo ni eneo.
Sikukuu wapi shehe? Wapi hawa?
Mchezaji ataona ni
Fei Kidimu utakuwepo?
ama timu
Maungani.
Eh?
Maungani.
ni kuomba fidia na sio kulazimisha mchezaji
Au tuje Zenji? Eh? Wapi sasa utakuwepo? Wapi utakuwepo?
Nyumbani Zanzibar, kufika nyumbani
Ila wamesema wako tayari kwamba aondoke, aje pale wasaini aondoke.
Sasa bado hujaelewa. Hawa simeelewa. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi, ninawaomba Yanga, nawaomba Yanga, mimi kwangu mlango uko wazi.
Angalia sasa usije kutuchafua.
Sana sana na wachezaji wengine wako huko, lakini kitu cha haki, unajua lazima iwekwe wazi hapa. Hajaonewa Yanga, Wameshindwa, ni kama ndoa,
Mbezi Makali.
Baraka mpaka kamera mpaka ndani.
kesho mnashindwana, lakini mwachane kwa nini? Kwa wema. Kwa hiyo hapa lililokuwepo ni kukubaliana, hataki basi, lakini
Si mnataka? Ila mimi najua una chochote cha kuzungumza.
mapana ya mpira kwa nchi yangu
Ila muda bado.
ni kwamba hili swala liishe kwa amani, lakini na nyie waandishi mnapochochea kwamba lazima arudi, sheria ziko wazi
Sawa sawa.
Waambie.
kwamba sio lazima arudi. Sawa, sisi kama wadau na wasimamizi tunapenda amani.
Wewe Eh.
Jamani, mbona mnampiga picha bwana harusi?
Itaingia ndani, funga kidogo.
Eh? Time ikifika hivi.
Kama wale ambao
Wapi sasa?
Uonyeshe mashavu yako.
Mimi nitakupigia simu.
Lakini na mapenzi yetu kwa mpira na wachezaji wetu
Eh, namba yako ninayo. Nakubali.
Ah, mwandike kwa gazeti anaenda kuoa Fei.
Ya kweli hayo?
Linalo
Eti kuoa. Fei unataka kuoa? Fei unataka kuoa huko?
Za nchi
Ah, si nimeambiwa hapo na mtu wako karibu.
sababu hatutaki kutumikia Feisal aadhibiwe kama
Wewe na mkewe kwa huyu hapa.
Utafutia shida wewe bwana.
Eh?
Angalia, chukueni na kule. Yule kule si ndo anaongea?
Eh, yule.
Fanyeni kule basi.
Eh, tunamaliza kule, kamera zipo mbili sisi.
Dachi
Asiporidhika na
Mkewe yupo, hiyo yake vizuri basi.
Fei wataka kuoa usemi. Wewe unataka kuoa usemi.
Pewe nyama.
Nitafunga mlango sasa. Kweni wapole, nitafunga mlango.
Nakwambia funga hawa wana.
Itaangaliwa sasa unavunja na kitu gani anatakiwa kifanyike.
Shuti hizo.
Kama ni kulipa fidia timu ya Yanga, na kama Yanga kwa hiyo mpira huko hivyo.
Shuti. Shuti hizo nyaraka eh.
Leo mchezaji anaweza akacheza, kesho akajulikana mapema. Hatuwezi hao ni vijana wadogo wana makosa ndio, pia sisi
Samira kishaondoka. Kishaondoka Samira.
Mpaka Eleni.
Mshambata.
Lakini inatakiwa
Johnson, mbona mimi ninavyofanya huku mnavyoniumiza?
Feisal Salum ni mchezaji na nyota wa timu ya taifa.
Ndo kazi, unajua.
Anapozidi kukaa nje tunakosa mchezaji wa timu ya taifa.
Wanazidi kuja tu hao.
Hiyo ndo kazi.
Mimi timu yangu Tanzania timu ya taifa.
Unatoa.
Ehe, yani funga mume wangu tena huko basi.
Kwa hiyo
Wewe mbona unapenda lala?
Wewe ugali shehe, lakini hutaki kuongea.
Bosi wako uko nje unaona joto.
Wewe ndo
Sio tuko
Yaani
ugali shehe wangu.
juani.
sio joto.
Eh.
Waone
ambayo
Niongee tu hapa.
wanaingiza mpaka maiki ndani.
Ugali wetu unaona.
Ikifika muda.
mimi nimechoka kuchekwa na wachezaji
Sasa Mike unaogopa si uongee.
Eh.
wasimamia nje klaboni Tanzania iko mbali na ndoto zote Tanzania na
Sasa hivi bado. Ila ndo ugali. Yaani hapo unapozungumza tu ugali.
Basi jamani. Jamani basi.
Eh?
Sawa, mmeridhika?
Yatosha.
Tutazungumza.